Haujambo mdau wa sayansi ya mapishi, karibu tena jikoni kwetu tujifunze namna ya kupika. Leo tutapika mchemsho wa samaki. Basi baki nami mpaka mwisho. Kwenye bakuli tumeweka samaki, halafu tukaweka kitunguu saumu, tutaweka masala ya samaki, tutaweka maji ya limao. Wewe unaweza kutumia maji ya ndimu, halafu tutaweka chumvi. Jamani, chumvi ni nzuri lakini utumie kiasi. Hakikisha basi viungo vyako vinakolea. Usisahau kulike, kusubscribe na kugonga kialama cha kengele ili wakati mwingine basi ufuatilie vipindi vyetu. Baada ya hapo utamweka samaki wako kwenye sufuria. Hakikisha basi samaki wako unaweka kwenye sufuria, halafu na vile vimchuzi vilivyobakia kwenye bakuli unaviweka pia. Utakuja utaweka maji kikombe kimoja pamoja na jani linaitwa bay leaf pamoja na karoti. Hivyo ni viungo asilia kabisa, kwa hiyo ni vizuri kwa ajili ya afya zetu. Baada ya hapo kuchemka kidogo, utaweka kitunguu maji. Hiki kitunguu maji jamani tunaweka sasa hivi kwa ajili ya kuleta ladha nzuri wakati wa kula wa mchemsho wa samaki yako. Kwa hiyo ataleta harufu pamoja na ladha nzuri. Basi utamwacha tena achemke vizuri kabisa. Asante sana Nsambo Healthcare Polyclinic kwa kudhamini mapishi yetu. Mwishoni tutamaliza kwa kuweka giligilani. Giligilani pia inaleta harufu nzuri kwenye chakula chetu. Hapo tutanyunyiza mafuta ya olive oil. Mafuta haya yanapatikana Nsambo Healthcare, idara ya lishe. Ni mafuta mazuri kwa ajili ya digestion, vile vile yanatokana na mmea asili wa mzeituni. Kwa hiyo jamani, usikose kuyatumia kwenye mapishi yako kwa ajili ya matokeo chanya. Msosi wetu uko vizuri. Hii ni nguvu kubwa kutoka kwa Nsambo Healthcare Polyclinic. Wao ndo wanatupa sisi shavu la kuendelea kuandaa mapishi jikoni kwetu. Basi leo chakula chetu kimekuwa served na samaki, mboga za majani pamoja na parachichi. Unashindwaje kufanya diet? Endelea sasa ili kupata matokeo chanya ya afya yako. Jamani, usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza kialama cha kengele. Vile vile unaweza kuambia na rafiki yako aweze kushare na rafiki zake na rafiki zake na rafiki zake, ili basi tuweze kujua namna afya bora inavyotakiwa kutengenezwa. Sayansi ya mapishi ndo kila kitu. Tukutane tena panapo majaliwa. Bye bye.